Useme 1.2.1 ilienda wapi? Fungua roho usaidiwe. Hmm? Hebu acha kulia kwanza. Acha kulia, calm down first. Calm down, okay? Ume calm down. Sawa, niambie pesa ilienda wapi? Eh? Pesa ilienda wapi? Fungua roho useme. Pesa ilienda wapi?
Kuna yenye nilitumia kwa nini
Kwa nini?
online investment.
Online investment. Acha kulia, sema tu, acha kulia tafadhali. Then after kufanya online investment, mara ya kwanza ulifanya online investment na pesa ngapi?
1.7 million.
1.7 million. Wakakurudishia ama wakakukula?
Wakanikula.
Ilianza aje sasa? Calm down first, acha kulia please. Hebu nieleze hiyo story ya online investment ulifanya aje? Eh?
Nilikuwa nadhani ni kitu nitafaidika nayo.
Uh-huh.
Then after nimewatumia do, sijui nini ilihappen, wanawakola hawapatikani.
Uh-huh.
Zinajaribu communication hakuna.
So you thought like unaenda kupata faida kwa online investment. Ukaweka 1.7 million, ukainvest. Zikaenda tu hivyo.
Nikaenda
Mara ya kwanza ulijaribu kuinvest na pesa kidogo labda
300K.
300K, wakakupea faida. Eh? So mara ya kwanza uliweka 300,000, faida ikarudi. Ukaona ni legit ukaweka 1.7 million.
Ikarudi.
Ulikuwa upata faida ya pesa ngapi? In total sasa ulikuwa upata pesa ngapi?
Nikishaweka 1.7 nilikuwa nipate 3.5
3.5 million. Within which period?
within one month.
1 month. We. So hiyo pesa ikaenda hivyo hadi wa leo. Na ilikuwa mwezi upi?
Ilikuwa dek
December last year. We, so guys, at last tumejua pesa zilienda wapi. Annita amesema ya kwamba pesa alikuwa nazo hakukula. Alikuwa amefanya online investment akapewa 300,000 akaziweka pale kwa investment akapewa faida. Ulipewa faida ya pesa ngapi?
300K nilipewa
Total ya pesa ngapi? After umepewa sasa interest ulipewa pesa ngapi in total?
Pewa 6500K.
650,000.
Yeah.
So mara ya pili, mara ya kwanza sasa akaweka 300,000, faida akapata 650,000. Akaona this is a legit business. Akaenda akaweka 1.7 akiaminia kwamba watampea 3 million and above. So guys, unaona vile hiyo pesa ya Calvo imepotea. From 300,000 akapata 650,000 faida. Akaona sasa this is a legit business. Akaamka ndio hiyo akaweka 1.7, pesa ikafungiwa. Sasa huyu mwanadada Calvo akisikia hii story, unaona atamsikiza kweli? Atamsikiza msamee? Ona sasa hivi ni miguu ya ng'ombe amewekewa. So sad. Please comment, give your opinions on the comment section. Mnaona aje tuchangie udem because I know you are so able. Mnaona aje tumchangie? Tuone kama tutamsaidia, turudishie Calvo hizo do zake. Udem akuwa at peace. Juu unaona sasa kama sasa hivi amekuwa hivi na Calvo anahitaji pesa zake. Si unaona itakuwa ngumu? Hebu ongea na mafans waambie kitu nataka wakufanyie, labda wanaweza amua hata kwa kuchangisha online.
Okay.
Uache kulia, uongeleshe.
Kitu naweza sema for now, hiyo time yote singesema ukweli. Obvious kuambia Calvo hivyo, obvious ingekuwa worse. Singemwambia ukweli. And then sahi pia Venye pia amejaribu kunipitisha mateso mob ndo apate pesa yake. Nasikia tu nime give up juu pia yeye last time nilijaribu kuongea na yeye hakunisikiza. Hakunisikiza hata kidogo. Nilitoka kwake kaa bado hadi hawajanisikiza. Sasa hadi ningefanyaje? Nilikuwa nimekuja nimwambie ukweli ndo anipe tu muda.
Calm down, Annita, acha kulia. Guys, itabidi nimemalizia hapa. Let me comfort this lady. Unajua, wow. Director, cut.